Karibu kwenye Kurunzi ya Nissi.
Hamjambo watazamaji na karibu tena katika habari zetu juma hili saa 1 ya jioni leo tarehe 20, siku ambayo tunahesabu siku chini ya siku 50 hivi kuendelea uchaguzi mkuu ujao. Ni kipindi ambacho tutakuwa tukifanya uchaguzi kuchagua viongozi watakaotuongoza. Hata hivyo, karibu kwa habari zetu. Pamoja nami ni Grace Muhia ambaye ni mfasiri wa lugha hii ya ishara. Karibu kwa habari zenyewe. Maaskofu wa kanisa Katoliki wamewatahadharisha Wakenya dhidi ya mbinu za kawaida za uchaguzi na badala yake wametoa wito kwa wapiga kura kutumia kiasi wanapotekeleza haki yao ya kidemokrasia mwezi Agosti 9. Waliwaomba Wakenya kuwachagua viongozi wenye msimamo thabiti wa kimaadili ambao hawajahusika na vitendo vya ufisadi, kama Cecilia Mwariri anavyotufungulia jamvi hili.
Na Askofu Anthony Muheria, maaskofu wa kanisa Katoliki walitoa wito kwa Wakenya kuchukua jukumu lao la kiraia la kumchagua kiongozi kama fursa ya kuweka watu wanaofaa afisini kuanzia wadi hadi ngazi ya kitaifa. Kulingana na Askofu Mkuu Muheria, ni lazima Wakenya wakatae viongozi waliotiwa doa, hasa wale wanaopora fedha kutoka kwa hazina ya walipa kodi, wale wanaopuuza sheria na wengine wanaochochea wengine kufanya vurugu.
Is a caution to avoid careless voting and focus on finding a servant leader in each of the 6 seats we vote for. Our nation, Kenya, will become the character of the leaders we give her.
Maaskofu hao walisema pia kuna haja ya kuhifadhi maadili ya nchi kwa kuwakataa wahamasishaji wa kile ambacho maaskofu walikiita shughuli chafu. Katika kile kilichoonekana kuwa kinarejelea kwa siri pendekezo la Roots Party Wajackoyah kuhalalisha bangi. Maaskofu waliwataka Wakenya kusimama dhidi ya viongozi wanaopendekeza kuhalalishwa kwa bangi na uavyaji mimba. Nikiripotia Nissi TV kaunti ya Nairobi, jina langu ni Cecilia Mwariri.
Shaka katika kwa baada ya habari hiyo tunamshukuru Cecilia kwa kutuletea ujumbe huo muhimu kabisa wa humu nchini.
Akiwahutubia.
Katika habari zingine ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amesifu dhehebu la Korino kwa kutimu miaka 100 humu nchini. Dhehebu hilo lenye kitambulisho maalum cha kilemba kimesherehekea miaka 100 tangu kuanzishwa humu nchini enzi ya ukoloni. Sherehe hizo zilifanyika katika ukumbi wa Gymnasium Kasarani, huku likiwataka wananchi kuzingatia amani katika uchaguzi mkuu ujao. Tupate habari hiyo kwa kina.
Akiwahutubia waumini wa dhehebu la Wakorino, Rais Uhuru Kenyatta ameliomba kanisa kutowabagua Wakorino katika misingi ya kuabudu kimavazi, akitaja kuwa waumini hao pamoja na wengine walio na mavazi rasmi wanapaswa kukubalika katika shule, vyuo na hata katika afisi za umma.
Nataka nisisitize tena, haswa kwa maprincipals wetu ambao bado wanabagua wenzetu wa Korino kwa sababu ya kuvaa kilemba yao. Hiyo sio haki. Hakuna sheria ambayo imeandikwa ya kusema ya kwamba mtu hana haki Ya kujitambua kwa shule, kwa hospitali, kwa ofisi, kulingana na dini yake. Hiyo haki sio haki ambayo mumepewa na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni haki ambayo mumepewa na katiba ya Kenya. Na hakuna mtu ambaye ako na ruksa ya kuwanyang'anya freedom zenu za kuomba, za kukaa kulingana na vile ambavyo mungependa. Hakuna mtu ambaye anaumizwa kwa sababu mtu ako na kilemba. Mtu ako na hiyo haki. Na haswa tunataka kulinda hiyo haki, na ndio watoto wetu wakue wakiwa sio watu ambao wanaogopa, wakue wakiwa na confidence ya kwamba imani yao ni haki yao, na hakuna pahali ambapo mtu anaweza kuwapeleka.
Viongozi wa kanisa hilo wamemshukuru rais kwa kipindi chake cha miaka 10 uongozini. Akizungumza katika ukumbi wa Gymnasium Kasarani, Raila Odinga amewashukuru waumini wa dhehebu la Wakorino kwa sherehe hiyo ya miaka 100 ya uwepo katika nchi hii ya Kenya.
Hii dini yenu, hii dhehebu yenu inatambua mila yetu ya Kiafrika na vile vile inafundisha watu mambo ya ujasiri, mambo ya kusimama kwa njia ya haki, ili waonekane ya kwamba taifa inabaki kama imeungana pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kuwa na nyinyi. Mimi niko hapa na mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga na niko na Martha. Nikasema inawezekana.
Akiwasuta wale wanaosema kuwa yeye hataukwea mlima Kenya kisiasa, Raila amesema kuwa yuko na Martha Karua. Akitoa historia ya Wakorino humu nchini, Raila amesema kuwa dhehebu hilo lililoanza kama kundi la kupigania uhuru wa kitaifa, akisema wengi walipoteza maisha wakipigania haki za Waafrika. Raila amesema kuwa yuko pamoja na Wakorino, akimshukuru Rais Kenyatta kwa uongozi wake kwa kuwatambua Wakorino. Amesema kuwa kuukwea mlima Kenya kwake kunawezekana akiwa na Martha Karua. Nikiripotia kituo hiki, jina langu ni Paul Gregory.
Katika msururu huo huo wa kisiasa ni kwamba siasa zenyewe zimeendelea kunoga katika miji mikuu humu nchini, huku vinara wa vyama na wa miungano mikuu wakijitafutia uungwaji mkono, ambapo kiongozi wa muungano wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto akiendelea kutetea azma yake ya kuwania urais, huku akitoa cheche za siasa kwa mpinzani wake mkuu Raila Odinga.
Naibu Rais William
Naibu wa rais amesema katika mtandao wa Twitter kwamba ghasia za Jacaranda Jumapili zilipangwa na wapinzani wake, kama anavyotuarifu Isaac Mwaura Waweru. Kunradhi.
anaendeleza mashambulizi yake kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya Raila Odinga kuhusu ghasia zilizotokea katika uwanja wa Jacaranda.
Stop this violence. Stop the intimidation. Stop the blackmail. You have blackmailed us enough, and we are telling you enough is enough. We are going to change this country whether you like it or not. Tunaelewana jameni? Kanairo tunaelewana?
Naibu Rais wakati huu alidai kuwa mgombeaji wa urais wa Azimio la Umoja amekataa kusitisha matumizi ya ghasia kama njia ya kupata mamlaka. Jumapili, wawili hao walihusika katika vita vya maneno kuhusu mkutano wa Ruto Jacaranda ulioshuhudia magari kadhaa yaliyokuwa katika msafara wake kurushiwa mawe. Vijana waliokuwepo pia walihusika katika mapigano na kuwalazimu polisi kujibu kwa vitoa machozi ili kudhibiti hali hiyo. Katika jibu lake awali kwa madai ya Ruto kuwa alikuwa ametuma vijana kuwatatiza, Raila alisema naibu rais alikuwa anatafuta kura za kuhurumiwa kwa kulaumu kila mtu kwa kila masaibu yanayompata. Nikiripotia Kurunzi ya Nissi, jina langu ni Isaac Waweru.
Zingine ni kwamba Wizara ya Afya humu nchini imetoa tahadhari kwa wananchi wake kurejelea kuvalia barakoa, huku maambukizi yakionekana kuongezeka. Wizara hiyo imewataka Wakenya kuweka kipaumbele uvaliaji wa barakoa na kupewa chanjo kwa wale ambao hawakuwa wamepata chanjo yenyewe, hasa wakati nchi inapoelekea msimu wa baridi. Isaac Mwaura anatupambia habari hiyo kwa kina.
Mutahi Kagwe alisema ongezeko la maambukizi ya COVID linatia wasiwasi wizarani.
Those who have not been vaccinated should do so immediately. Those who have been vaccinated and need a booster shot should take the booster shots immediately. And we appreciate.
Alisema Wakenya walio maeneo yaliyozuiliwa kama PSV, ndege, ofisi, maduka makubwa na maeneo ya ibada watalazimika kuvaa barakoa.
We also require worshippers to wear their face masks while inside the places of worship. All international travelers arriving into the country and who are fully vaccinated are exempt from the requirements of a PCR test and are exempt from quarantine upon arrival in the country. All unvaccinated travelers arriving at any port of entry into Kenya for whatever reason are required to be in possession of a negative PCR test results conducted not more than 72 hours before departure, regardless of the route of entry. You appreciate that the reason why that particular clause exists is because sometimes, especially in the walk-in boundaries, it is possible that a person can walk in without being fully vaccinated. Otherwise, on flights from overseas and elsewhere, it's very clear that no traveler is to come into the country until they are fully vaccinated and fully boosted. Unvaccinated travelers arriving at any point of entry will be subjected to a rapid antigen test at their own cost. Any person who tests positive to an antigen test is subjected to entry to a PCR test at their own further cost and a self-isolate again, according to our guidelines, at their own further costs.
Ameonya juu ya ongezeko la visa vya COVID-19 nchini wakati nchi inaelekea msimu wa baridi.
Regrettably, as I mentioned earlier, the vaccination rate has dropped. And this is an area of concern because the statistics we are holding at the moment, with about 77 persons currently hospitalized in hospitals, but the evidence we have is that most of the ones in hospitals are persons who have not been vaccinated. A lot of the positive cases we have of persons who have been vaccinated are essentially presenting mild symptoms.
Alibainisha wastani wa kila wiki umepanda kutoka asilimia 0.6 mwanzoni mwa Mei hadi asilimia 10.4 wiki hii. Wakati huo, Kagwe aliomba chanjo ya haraka kwa wale ambao bado hawajapokea chanjo, akisema Wakenya wote wanapaswa kuchukua tahadhari muhimu.
Those who have not been vaccinated should do so immediately. Those who have been vaccinated and need a booster shot should take the booster shots immediately. And we appreciate that mask wearing is also part of the measures that we are supposed to be. And we explained earlier that the measures that we took at the time that we did them was as a result of the fact that we had gone down. But with regard to wearing of face masks, the mandatory wearing.
Isaac Waweru. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alisema ongezeko.
Naam, ama kwa kweli ni Isaac Waweru, sio Isaac Mwaura kama nilivyokuwa nimedokezea pale mwanzo. Ni kwamba ni yule mwanasiasa ameingia ulimini sana, sasa inakuwa ni kwamba Isaac Mwaura, otherwise ni Isaac Waweru. Asante kwa kutupambia habari hiyo ya kiafya ya kwamba sasa wananchi wanapaswa kurejelea kuvalia barakoa. Kwa hiyo ni katika kulinda tu amani, afya yetu. Tutakuwa tukirudi baada ya kitambulisho ama habari hii za kibiashara kuendelea na habari zetu.
Greeting. Welcome to Atmos Property Management Company. We're happy to introduce to you Atmos Property Management. We are one-stop shop for property management solution. We exist to offer exceptional property management services, connecting tenants to well-managed residential houses for both family and individuals. We know that property investors seek to have a trustworthy partners to manage their properties, investments, while tenants expect to have a place to call home and a serene environment to live in. We as Atmos Property Management, we are here to ensure that you are catered for.
Our value is utmost honesty, integrity, utmost commitment, true service, utmost care to our clients and properties, utmost competence, professionalism, utmost collaboration, unity of purpose. We offer a variety of services including rent collection, timely and consistent collection and remittance to landlords, filling vacancies, ensuring full occupancy for your property, tenants management, meeting tenant needs and ensuring your investment utilization is in order, market appraisal and information scanning to ensure our clients are in the know in regard to what's happening which has potential to impact property owners in any way. We are located at Daniel Stephen Memorial Center Building, room number RC3, second floor, opposite Kahawa West City Council Market.
Yesu kasema mimi ni mzabibu wa kweli, naye Baba yangu ndiye mkulima. Tawi lote lizaalo litapaliliwa, lile ambalo halizai litakatwa. Mimi ni mzabibu wa kweli, naye Baba yangu ni mkulima. Mimi ni mzabibu wa kweli, naye Baba yangu ni mkulima. Bwana asifiwe sana wapendwa. Majina yangu naitwa Mbugua GK, nimeokoka. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na ukitaka kubarikiwa na huo wimbo wangu Mzabibu, uta SMS jina Skiza 1069056, kisha utume huo ujumbe kwa 811 na utakuwa umejipatia Skiza tune yangu ya wimbo Mzabibu, na Bwana atakuwa amekubariki sana. Bwana awabariki nyote. Wa kweli, naye Baba yangu ni mkulima, kila tawi lisilozaa uliondoa, na kila tawi.
You are now watching Nissi Television. How
Karibu kwenye Kurunzi ya Nissi.
Karibu tena kwa habari zetu. Kwamba katika habari za kimataifa, wananchi wa Tunisia wameendeleza maandamano Jumapili katika mji mkuu wa Tunis kupinga mpango wa kubadilisha katiba ambao unatekelezwa na rais wa nchi hiyo Kais Saied. Waandamanaji hao wanapinga hatua ya Rais Saied kuwafuta kazi makumi ya majaji ambao wameitikia wito wa makundi ya upinzani ikiwemo chama husika cha Saied cha Ennahda, wakiimba katiba huru na utu. Wananchi wanataka mahakama huru. Tupate habari hiyo kwa kina.
Tunisians took part in a demonstration organized by the National Salvation Front, a coalition of opposition parties and civil society groups, to protest against President Kais Saied and upcoming July 25 constitutional referendum. President Kais Saied is seeking constitutional reforms, which according to him will help curb extremism in a North African country.
Ce n'est pas un projet sérieux.
It's not a serious plan, so we don't take it seriously. It is a masquerade.
I am sure that the vast majority of Tunisians will ignore this nonsense, this masquerade. We are all here under one title, which is to stand against the coup and for the restoration of our democracy, which was betrayed by Kais Saied. This is the essence of our system. Any addition to that from solutions and deceptions under the title of a referendum or a constitutional or elections is meaningless. It's been almost a year since President Kais Saied sacked the government and took hold of all executive powers, arguing such measures were needed to save the country from imminent peril and fight widespread corruption. However, critics have since accused him of making a ground for one-man rule and denounced an authoritarian rule.
Sana bila shaka kwa habari hiyo ni kwamba maandamano ndio lugha inayoeleweka na serikali nyingi humo duniani. Hata hivyo, baada ya hiyo tunaingia katika michezo, habari za michezo baada ya kitambulisho hiki. Basi katika habari za michezo kwamba Houston Dynamo walicharazwa mabao 2-1 na Orlando City katika uwanja wa jiji la Orlando. Ercan Kara alipatia Orlando mabao hayo mawili huku Sebastian Ferreira akiifungia Houston bao la kipekee. Faith Ndenya na maelezo zaidi.
Walishinda mabao 2-1 dhidi ya Houston katika uwanja wa Orlando City ambapo waliohudhuria walikuwa 16,333. Ercan Kara alipiga shuti la mguu wa kulia kutoka karibu sana hadi katikati ya lango akisaidiwa na Facundo Torres kuipatia Orlando City bao lao la kwanza katika dakika 25. Katika dakika ya 58, Ercan Kara alipiga shuti kwa mguu wa kulia kutoka katikati ya kisanduku hadi kona ya chini kulia akisaidiwa na Mauricio Pereira ambapo alifunga bao lake la pili kwenye mechi hiyo.
Confused here. Here's Mauro Manotas. You got a chance to get a second here. Here's Manotas. He squares it back. It's 2-1. Oh, what a finish. Side-footed into the empty net. Manotas, the architect. In Orlando City, it's a disaster here. And the Dynamo are playing spoilers as Ramirez picks up his third goal.
Ramirez is always
Sebastian Ferreira alitoa mpira wa kichwa kutoka katikati ya kisanduku hadi kona ya chini kushoto akisaidiwa na Zeka kwa krosi na kuipa Houston bao lao la kwanza katika dakika ya 59. Mechi iliisha Orlando City wakiwa na mabao mawili huku Houston Dynamo wakiwa na bao moja. Nikiripotia runinga ya Nissi, langu jina ni Faith Nthenya.
Kwingineko, beki wa Uingereza Lucy Bronze amejiunga na Barcelona kwa mkataba wa miaka miwili. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 ndiye mchezaji wa tatu kusajiliwa na Barcelona katika msimu huu baada ya Nuria Rabano kusajiliwa kutoka Real Sociedad, huku Laia Codina akipewa mkataba mpya baada ya kukaa kwa mkopo AC Milan msimu uliopita. Faith Ndinya na habari hizo.
Reza Lucy Bronze amejiunga na Barcelona kwa uhamisho huru baada ya kuondoka Manchester City. Bronze ambaye ndiye mchezaji bora wa kike wa FIFA wa mwaka 2020 amesaini mkataba wa miaka miwili. Lucy ana ukoo wa ushindi wa ligi ya mabingwa baada ya kushinda shindano mara tatu mfululizo na Olympic Lionesses. Katika kipindi chake cha pili akiwa na City, alishinda kombe la FA kwa wanawake na kombe la ligi ya wanawake. Klabu hiyo ya ligi kuu ya wanawake ilisema kwamba Bronze ataondoka mkataba wake ukikamilika mwezi huu. Timu ya Barcelona ya wanawake ilishinda mataji matatu ya nyumbani msimu uliopita na kushinda mechi 45 kati ya mechi 47 msimu mzima, lakini wakashindwa katika fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Lyon. Lucy anaimarisha safu ya ulinzi ambapo aliweka pasi 26 safi msimu uliopita na kuruhusu mabao 23 pekee. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa na Barcelona msimu huu baada ya Nuria Rabano kusajiliwa kutoka Real Sociedad, huku Laia Codina akipewa mkataba mpya baada ya kukaa kwa mkopo AC Milan msimu uliopita. Nikiripotia runinga ya Nissi, langu jina ni Faith Nthenya.
Hizo za michezo zinatufungia jamvi la Kurunzi ya Nissi jioni hii ya leo. Twaupa shukrani nyote mliotazama habari hizi, mliotufuatia kwa habari hizi. Twaamini ya kwamba mtaendelea kupata habari hizi na kuwaleteni habari hizi za kina za kuaminika kila uchao. Kwa habari ama kwa wachache ambao wamekuwa wakifuata habari zetu, nitawa sample hapa wachache. Ni kwamba Aronya Titus, tushukuru, amesema amekuwa ndani akifuatilia habari zetu. Steve King pia amekuwa akifuatilia habari hizi. Irene Nyawira, Elizabeth Kiniu, Agigathu na Roslyn F. Mwende, baadhi ya wengine tu ambao mnaendelea kufuata na kusikiza habari hizi. Twashukuru nyote. Kwa niaba ya mtafsiri wa lugha hii ya ishara Grace Muhia, tuwashukuru wote ambao wametusaidia, wanahabari wetu waliotusaidia kukusanya habari hizi na hata kuzifikisha hapa kwa muda unaostahili. Tunasema asante. Kwa hivyo utaungana nasi hiyo kesho kwa habari za saa 7 na habari za saa 1. Tuzungumzia kurunzi ya saa 1 jioni hiyo kesho. Kutoka kwetu, alamsiki, kwa heri ya kuonana.